So hello, hello guys, so this is Kangaroo Entertainment again. So tuko hapa kwa hii celebration ya today, Congolese culture exhibition. So leo ni siku nzuri ya kuweza kupromote makazi zetu, ya kuweza kuonesha ni nini tunafanya kama wa Congolese, kama all Africa. So hapa kuna wa Ghana,
Jamaica,
kuna wa Jamaica, kuna wa Spanish, so pako countries nyingi.
Spanish.
So lakini kuna mwanzilishi mwetu tuko hapa mbele yetu, so na yeye anaweza kaanza kuambiana majina yake, alafu baadaye tukajua alianza kufanya hii kazi siku gani na alijifikiria kufanya hii kazi aje, ameanza aje kufanya hii kazi. So karibu sana.
Kwa majina naitwa Odeta. Mi ni Mkongo wa baba na mama. Hii kazi ya Amerike tumefika hapa, tumefungua rasmi leo soko yetu ya kimataifa. Jina ya hii soko ni Odeta Jewelry Craft Africa Market Congolese Exposition, njo jina ya hii soko.
Okay. Sasa imewezekana aje kwa kuweza uanze kufanya hii soko? Ni changamoto gani ambazo ulipitia ndani kusema uweze kuanza hii soko kwa hapa Amerika? Kwa sababu sio kila mtu, watu wengi wanaogopa sana kufanya makazi, anasema, "Oh, mimi nitaanza vipi, nitaanza aje?" Sasa wewe biliendeka aje kusema ujisikie kabisa uko proud kuanzisha hii biashara?
Kwanza mtangazaji, hii ni kazi yangu yenyewe, niko nayo miaka na niko nayo experience. Hii kazi tuseme kuanzia kwa Afrika mpaka leo niko na miaka 25, 25, njo niko mwa hii kazi. Wakati mimi nafika hapa Amerika, nimekuta hii kazi inafanyika, ikabidi na mimi nijiunge na wenyewe wanafanya hii soko ya kimataifa.
Okay. So ni kitu gani chenye kilikuweza kuinspire ili uweze kufanya tamasha ya leo, hii event leo, kusema ikuwe hivi, pakuwe pako countries nyingi, pakuwe pako wa Jamaica? So ni changamoto gani zilipitia ndani kusema ili uweze leo, kwa siku ya leo uweze kufika, ili uweze kupata watu kama hawa wa Nigeria wako hapa, watu wa Angola wako hapa, wa Senegale wako hapa, mnaona pale nyuma tent iko pale ya wa Senegale. So pako tu watu wengi tu. So iliweza aje kusema uweze kupromote ili hao watu wote waweze kufika kwa siku ya leo?
Kiini kwanza ni kiini ya hii soko kusudi ndaongea changamoto. Kiini ya hii soko ni soko moja mzuri kwa sababu hata wenzetu wa masto kama mnatoa mizigo tunafika hapa tunakuwaka na hii tamasha kila mwaka na kila
So ni changamoto gani yenye ilifanyika kwa kusema ifike muda wa hivi uweze kupata watu kama hawa ili uweze kufanya hivi vitu tariki ya leo ya tariki 27 June? Ni changamoto gani ambazo ulipitia ndani?
Changamoto yenyewe nilipitia ndani ni kusema nafanya kitu safari ya kwanza na mimi najitoa kwa bidii na kuenda kupata hii perform ya watu kufika hapa ilikuwa changamoto mingi, lakini siwezi ifasiria juu dokima kuzipata haikukuwa fasile. Ya pili ni kusema furaha yenye niko nayo ndani ya Amerike, benzangu bakongomani ingine mainchi, kama mnaona hii kitu kiko hapa, watu wanakuja wananunua, ni kusema tukuwe na akili ya kutosha biashara nje. Hii movement hapa haiko tu juu ya country moya, ni ya batu yote benye Mungu aliumba duniani. Kama vile tuko na store shiba Kongomani, ukienda masteti unakuta store Congolese, Africa Market, Africa Market. Sasa hii ni mama yake na ma Africa Market, kwa sababu tushie bote tukikuwa hapa, watu wengine wanaweza wakaja wanawaungisha. Wamama na wababa mwenye muko mnanisikia kwa hii sauti. Hii mwaka tunaingia kwa mbwembwe na kwa shindo. Naweza nikapenda nyinyi wote muko na masto Amerike mzima, mukuye tuungane pamoja tufanye kitu kikubwa. Hii soko inaleta watu wengi wa mbali na karibu. Antuka vraiment musineglige hii soko 2026 ndeza waomba mkuye kwa wingi. Furaha ya hii soko ni kupromota shop yenye uko nayo, ni kupromota ofisi yenye uko nayo, ni kuonyesha batu kazi yenye uko unafanya. Ndiyo tunajua tuko na makampani na tunapasha kutafutia ugali kwenye kampani, lakini hii soko ni soko mzuri sana.
Okay.
Yeah.
So ni kitu gani unaweza kuambia watu wenyewe wanashindwa kuanza eti wanasikia oga wa kuanza, ni kitu gani unaweza kuambia ili waweze kufunguka, ili waanze kufanya?
Kibatu wenye naweza kuambia wenye watoe boga kukuya hapa. Habari za Amerike, Amerike inatupenda sana shiba Kongomani na inatupatia avantage mkubwa. Sasa nyi wenye mko manyumba, ampendi kuleta mizigo hapa, mnataka sasa Mungu atoke mbinguni njoo abasaidie. Hii ni soko ya kimataifa, manake taifa zote za ulimwengu ziko hapa. Mujikaze, mulete, mukuye kwa wingi. Mwenye anataka kutuona 2026 juu tutakuwa tunaifanya limoya kumwaka, limoya kumwaka. Kila Juni 27 tutakuwa tuko hewani. Ningipenda kabila zote, nchi zote, taifa yote tuungane mkono 2027 tushinde umati yenye tulikuwa hapa. Juu hao wenye banafika hapa ntuka vraiment banafurahi na kila mtu anaona faida ya kuleta business yake hapa. Njo ile wababa na wamama, tukutanane le 27 Juni 2027.
Okay, asante sana wa ndugu zetu kwa kutufuatilia. Nawaza kila kitu mshasikia na mshaelewa na mshaelewa nini yenye ilifanyika kwa siku ya leo. So watu mnatufuatilia, msisahau kusubscribe na kucomment ili baadaye mkuwe mnapata ma notification kwa muda. Asante sana, tukutane 2027. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ciao ciao. Thank you.
Yeah, welcome.
Yeah. Unafaa vizuri.
Tuone sasa.